Rais mpya wa Zambia Hakainde Hichilema mwenye umri wa miaka 59 yupo kwenye trend ya taifa wiki hii baada ya kugundulika kwamba hajapokea mshahara wake wa urais na marupurupu kwa miezi 8, huku wizara inayohusika na kulipa mshahara na marupurupu ya rais ikisema Hakainde Hichilema ameachia mishahara yake kwa maslahi yake ya kutumikia taifa. Hichilema ambaye alichaguliwa kuwa rais mwezi Agosti mwaka 2021 amesema mshahara haukuwa msukumo wake mkubwa alipoamua kugombea urais. Na nukuu, "Swala la mshahara si swala la maana kwa sababu pesa haikuwa motisha yetu ya kugombania urais, na sio kwamba serikali haikuwa tayari kulipa. Nia yangu na motisha ni kuona jinsi tunaweza kuboresha maisha ya watu." Rais Hichilema wa Zambia ni mwanauchumi na mfanyabiashara mwenye uhusiano wa ndani na kimataifa ambako alifanikiwa kushinda urais baada ya miaka 15 akiongoza chama cha upinzani na kushinda aliyekuwa madarakani wakati huo Edgar Lungu kwa zaidi ya kura milioni 1. Tangu kuchaguliwa kwake, Hichilema pia amekuwa akiishi katika makazi yake binafsi huko New Kasama katika mji mkuu wa Lusaka, maili nyingine kutoka Nkwazi House ambako ndiko makazi rasmi ya rais wa Zambia aliyoko ndani ya viwanja vya Ikulu. Thamani ya utajiri wa Hichilema inakadiriwa kuwa karibia dola milioni, ambako amewahi kuripotiwa kuwa na hisa katika hoteli za ndani ya nchi na sekta ya usindikaji wa ng'ombe. Hivyo ni baadhi vya vyanzo vya mapato vya rais huyo. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inapita sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kupitia hapa Mandai TV nimeamua kukusogezea na kukupa vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, mo info mo update ambayo nakupa update.